Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Karibu mwana michezo, langu jina ni lile lile Cosmo Constantino Sports Ready kutoka hapa Samio Love TV. Ni siku nyingine kabisa pendwa, wewe mtazamaji na mwanafamilia wa Samio Love TV. Leo niko hapa na mawili matatu atatuambia yeye kwa nini anajiita VAR ya Bongo, lakini pia tuzungumze mchezo huu ambao umepita. Tutazungumza mengi zaidi, ungana nasi, tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Safari Gin. Ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo mimi nakusihi uendelee kunywa, mwili wako utapata afya nzuri, lakini pia kuna ladha fulani utaipata kupitia kinywaji hiko. Ungana nami kupitia Samio Love TV moja kwa moja, niko na VAR ya Bongo hapa tuzungumze.
Coastal Union anaweka mpira chini, na hata kwa aina makocha tunawajua, tuna Juma Mgunda anaweka mpira chini, tuna huu kocha ambaye alikuwa kocha wa Young Africans Juma Mwambusi anaweka mpira chini.
Chini.
Umenipata vizuri? Kosa la Simba lilianzia pale, sawa. Baada ya hapo walipomleta kocha wakaamini kocha hana uwezo wa kufundisha kile kikosi ambacho kina Sakho na kina nani, kina huyu nani Peter Banda.
Sako Peter Banda.
Kikosi hicho hicho nyuma kuna Rally.
Bwalya.
Umenipata vizuri? Kwa mantiki hii ina maana uongozi ukawa umeteleza kwa kitu hicho, wakaona okay, hapa wakumuoa ni nani? Ni kocha. Wakamnyanyua kocha wakamweka pembeni, wakamleta Robertinho. Robertinho anakuja Tanzania, amecheza mechi 15, ameshinda mechi 13, amesare mechi moja, kitu kama hicho nitakuwa sijakosea, amelose mechi ya 16 ndo ana lose.
Okay, nikusitishe, kabla ya Robertinho aliingia Mgunda kama alivyoingia sasa hivi.
Yes.
Oh, yeah. Tuzungumze kwanza kwa Mgunda hapo pia alikujaje mpaka anakuja kufika sasa Robertinho.
Unajua ndio maana nipo naizungumzia falsafa. Mgunda yupo Simba muda mrefu. Licha watu wakujua Mgunda yupo Coastal Union, lakini ni shabiki na mwanachama wa Simba, ni muamini, ni mtu ambaye anaamini Simba. Hivi vilabu haviwezi kukosa yani atakuwa Mtibwa, atakuwa lakini chembe chembe ya Simba na Yanga itakuwepo. Mgunda kwa hiyo ana chembe chembe ya Simba. Mgunda anakuja Simba sio kimakosa. Kumbuka Mgunda anakuja Simba baada ya fainali ya Coastal Union na Yanga. Yanga na nani na Coastal Union, ambaye fainali hii ndio imepelekea mpaka Haji Manara kupata adhabu yake. Umenipata vizuri? Kwa hiyo huyu ana chembe chembe. Mgunda anaijua falsafa ya Simba very well. Na falsafa ya Simba unaiona ni kama falsafa ya Coastal Union, kuweka mpira chini, na alikuwa ni mwalimu wa Coastal Union. Kwa hiyo Simba walikuwa hapo sahihi kumleta Mgunda pale, kwa sababu anacheza kwa mfumo wa falsafa yao.
Kwa hiyo hakuwa kuna maana yote kumleta Robertinho basi.
Kwenye masuala ya ukocha kuna professionalism, sawa, kwamba kocha wanaweza, kuna ile professionalism, yani tunasema vile vibali vya kuweza kusimamia baadhi ya mechi moja, lakini mbili, kuamini kwamba huyu kocha anaweza akatutoa hapa kutupeleka hapa kulingana na mbinu za mpira wa Kiafrika.
Yes.
Umenielewa? Maana mpira wa Kiafrika pia huwa una mbinu, unahitaji makocha wenye kuzitambua zile mbinu. Kwa hiyo wakati mwingine anachukuliwa coach kwa sababu ya mbinu ile ya kimpira. Simba baada ya hapo anamleta Robertinho. Robertinho anakuja amecheza mechi 15 kama sijakosea, 16 ndo kapoteza, kitu kama ndo hicho. Kama atakuwa nimekosea ni kidogo.
Yeah.
Katika mechi hizo amefunga mechi 13. I mean, angalia statistics. Kocha amefunga mechi 13. Amesari mechi moja. Amesari mechi mbili, amelose mechi moja, nayo ni mechi ya dabi. Alafu kocha anakuja kucheza katika mfumo ambao sio mfumo wako. Ina maana kocha anaingiza energy ya ziada kwa wachezaji.
Hapo ndo utaelewa maana kwa nini alikuja na pillar objectives.
Ndio maana yake.
Bila matokeo.
Yaani kwanza anakuja anakutana na timu ambayo mfumo wake na kayocheza na mfumo wake kocha ni vitu viwili tofauti. Lakini anaamua ku maintain ile CV yake kama kocha na kuongea na unajua kuna kipindi chengine ndio maana hata kwa sisi tuliocheza mpira, muda mbinu ya kocha ikifeli, kocha anatuambia nyinyi pia mnaweza kuwa makocha uwanjani. Chezeni, move on, fanyeni, najua mtaweza. Kwa aliamini kwenye kuongea na wachezaji, na ndio maana wachezaji wengi wa Simba walikuwa wakimpenda Robertinho. Hata wakipata matokeo walikuwa wakimbeba kocha wao. Mapenzi yale. Umenipata vizuri? Kwa tafsiri hiyo ni kwamba yule kocha wanasema kwa sababu ya kufungwa mechi ya dabi unaondolewa, unaondoka, eti toka tulikaa miaka nenda miaka rudi hatujawahi kufungwa mechi hizi tena hapa karibuni. Swali la kwanza kwa uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba kwa ujumla, ina maana marathon yenu ya ligi ipo kwa sababu ya Yanga. Watu wa mpira wanakuja kwenye maono hayo kwanza, kwamba nyinyi mpo kwenye marathon kwa sababu ya kutwaa ubingwa.
Ndio.
Mmepoteza mechi moja, ndio mzunguko wa kwanza, bado haujaisha. Kocha amewapa mechi 13, amesare mechi mbili, Mnamuondoa kocha kwa kupoteza mechi moja. Ina maana nyie mpo kwa sababu ya Yanga, sio kwa sababu ya ligi.
Ni kweli.
Majibu wanayo wao. Umenipata vizuri? Baada ya hapo kumuona Robertinho aridhishi. Robertinho tena, bahati nzuri ya yule kocha hakuwahi kuzungumzia udhaifu wa wachezaji. Ni kocha ambaye alikuwa akiamini kwa kile alichokuwa nacho, tofauti na hawa wengine. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri?
Ndio, nimekupata.
Kwa namna hiyo basi wanamleta kocha Bellah Benchika. Mimi binafsi niliwaambia watu Benchika hawezi kuvaa viatu vya Simba.
Lakini ni kocha mzuri.
Sio kocha Benchika, sio kocha wa kuibeba Simba. Ni mzuri huko alipotoka. Nisikilize basi statistics za kawaida. Benchika amefundisha USM Alger kwa mafanikio, sawa? USM Alger kwenye zile lenki za CAF ipo nafasi ya ngapi? Anakuja kuvaa viatu vya Simba. Simba ipo nafasi ya 5. Huwezi kuikompia USM Alger na nani? Na Simba.
Na Simba tu.
Umenipata vizuri? Ina maana pia kama tunahitaji kocha mkubwa, tunahitaji kocha ambaye atakayekwenda kwa mfumo wa michuano yenyewe ambayo Simba anashiriki. Ina maana walihitajika kumtafuta kocha kama Freelon Ibenge. Kocha ambaye anaweza kucompete kwenye namba zao juu. Wanatakiwa kumtafuta kocha labda kama Roland Mukwena. Sawa, kocha wa Mamelodi Sundowns, wamtafute kocha wa National Ahli kwenye level zile za Champions League. Huyu katoka shirikisho tena USM Alger. Amechukua ubingwa wa shirikisho, opponent wake katika michuano ile ni Young Africans, ambaye wewe una compete naye ndani ya ligi moja na una uwezo wa kumfunga. Hilo pia utakiwa ujiulize kisaikologist. Sio, unaelewa? Kwa maana hiyo ni kwamba hichi kitendo Simba wakitafakari, Simba walienda kwa analysis, sio kwa stat, yani tunasema kwa statistics. Yani hawakwenda kwa zile kufuatilia takwimu sahihi, walienda kwa statistics, sio kwa analysis, yani kwa uchunguzi.
Ndio.
Walienda kwa kufuatilia zile takwimu, wakaona okay, huyu anatufaa, huyu anatufaa. Lakini sasa huyu anawafaa kwa msingi upi katokea shirikisho? Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, katika scenario ya makocha kuna makocha watatu. Kuna kocha ambaye ana uwezo wa kuijenga timu ikiwa chini, yani timu ni mbovu, imevunjika vunjika, akaiunga. Mpaka alipoondoka Robertinho, kabla Robertinho, nyuma Pablo Francisco, Simba tayari ishakufa, ishatoka kwenye falsafa yake. Ina maana Simba hili ni jicho walitakiwa watumie kuiangalia Simba, ya kwamba Simba sasa kama ishakufa tunahitaji kuijenga Simba irudi katika falsafa yetu, au tuijenge Simba kwa falsafa hii. Na kama tunaijenga Simba kwa falsafa hii, ina maana kuna kitu kinakuja kumhukumu tena Simba, quality players ilizokuwa mule. Je, wana exposure ya kucheza falsafa ile? Maana counter attack inahitaji energy, uwe na speed, uwe na pumzi, umri wako pia uruhusu. Ndio maana hata Yanga kwenye maeneo yao wameweka vijana. Unamzungumzia Kwasi yao, Nickson Kibabage, Ibrahim Bacca, Dickson Job, watu ambao bado umri wao unaruhusu kupambana na zile speed. Sawa? Kwa hiyo Simba kitu cha kwanza baada ya kuona Robertinho kaondoka, Pablo Francisco kaondoka, Zoran Maka yupo, Simba itakiwa jitathmini, nini tufanye kwa hii klabu, kipi tulichokosea? Kwa ndo narudi kwenye ile jambo langu la kwanza nilozungumzia, mkurugenzi wa ufundi na wale mwenyekiti wa bodi ya Simba ambaye anamiliki Simba kwenye mambo ya usajili yote, ndio wanatakiwa wapate maono hayo kwamba kwa hapa Simba ilipofika, Simba tumevunjika kwenye falsafa yetu, sisi tumetoka. Hawa makocha ambao wanaifundisha Simba yetu na falsafa yetu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu falsafa inapojengwa ina maana wachezaji wanameza saikolojia. Unamzungumzia Zimbwe kashameza saikolojia, Kapombe kashameza saikolojia, ndio maana hata ile movement ya Quran kwa speed kama kwasi yao na nani hawana, wao washazoea slow motion. Unawaletea kocha ambaye anahitaji kuwakimbiza dakika 90, wanapumzi hiyo? Majibu yake ni hapana. Ina maana unawafanya wachezaji kama walikuwa na uwezo wa kutumia tenki ndani ya dakika 90, wanatumia tenki ndani ya dakika 75. Ndio maana Simba ilikuwa na uwezo wa kucheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba ina low, inarudi chini. Ina maana tenki limeisha kwa wale makocha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba walipomleta Benchika, walimleta kocha ambaye aliyobebwa na quality player. Kwa katika zile scenario za makocha watatu, kuna kocha wa kwanza ni huyo ambaye anaiweka chini timu.
Na sio makombe.
Tutakuja huko. Kocha wa kwanza ni huyu ambaye anaianza chini timu. Kama tuna mfano sasa, kama kocha Nasir Nabi amekuja Yanga ameivunja, akaomba miezi hii na nataka nianze Yanga tena upya.
Mitatu.
Yaani Engineer Hersi amekuja kuianza Yanga upya kutoka Yanga akina Dr. Mshindo Msolla kuja kwenye Yanga Engineer Hersi ndo hii.
Baada ya hapo kuna kocha ambaye ana uwezo wa kuwapa mafanikio mnakayohitaji. Kwa okay, malengo yenu nini? Malengo yetu ni kufika nusu finali. Kwa hapo makocha wana uwezo huo. Kwa hatua yenu labda robo finali kwenda nusu, okay, mimi naweza. Kwa kikosi chenu, sawa? Alafu kuna kocha ambaye yeye hawezi kupeleka kwenye malengo. Kuna kocha anajua kukupa mafanikio tu.
Okay.
Mimi nitakupa ubingwa lakini hakikisha umefika nusu finali. Kwa hiyo Benchika ni kocha ambaye ana uwezo wa kukufikisha kwenye hiyo hatua. Nitakupa ubingwa, hakikisha umefika hatua hii. Ina maana Simba kama wangetaka ubingwa kwa Benchika, walitakiwa wao wanamleta Benchika tayari ipo semi final,
Sio kwenda kuitafuta.
sio kwenda kuitafuta. Na aliyoitafuta quarter final ukimwangalia ni ukiangalia Simba mwanga wa nani wa nusu finali aliyoonyesha ni Robertinho dhidi ya Wydad.
Ni Robertinho, yes.
Umeelewa vizuri? Ndio maana Simba kwa na matumaini tunaitaka nusu finali. Sawa. Kwa pale Simba
Na wakati huo robo nyuma makundi ameileta nani?
naleta nani?
Kabla ya Robertinho. Mbona unakuja kucheza na makocha watatu?
Hapa nacheza na Robertinho sana. Nacheza na Benchika.
Benchika na Mgunda.
Mgunda. Huyu Mgunda nishamzungumzia. Unajua?
Ndio, sasa si ndio unakuja kusema maana msimu mmoja wamecheza kwenda mpaka kufika sasa walipofika sasa robo finali wamecheza na makocha watatu.
Okay. Toni yako nimeelewa kwamba Mgunda ameleta timu group stage.
Eh. Yes, makundi. Yeah, group stage.
Sawa?
Eh.
Robertinho amepeleka timu robo finali, akafeli, akarudi, akaanza tena na timu, lakini kwa hatua ya kuonyesha kuwa mwanga wa kwenda nusu finali ni ule pale.
Robo finali. Eh.
Yaani tunahitaji tu tutoe sare kwenye hii ardhi.
Mm.
Umeelewa vizuri? Afu unamtoa kocha mwenye statistics kama hiyo.
Mm. Hajapoteza, amepoteza michezo miwili.
Hajapoteza.
Ah.
Afu falsafa yako ishakufa. Unamleta Belake Benchika kwa kuridhika eti kachukua kombe la shirikisho, kwa kuridhika eti kakompiti na Al Ahly. Alafu sasa nikwambie wazi, mimi naamini ni 100% Simba walimsajili Benchika baada ya kumuona ameingia kwenye rekodi ya top 5 makocha wale watano barani Afrika na kuwa kocha namba 2.
Mm.
Lakini nataka niwajibu hichi kitu viongozi watambue.
Mm.
Hata Young Africans imeingia kwenye kuwania vilabu vitano barani Afrika ndani ya msimu. Kwa hiyo inatokea ni zari la mentali.
Mm.
Usisajili kwa statistics, fanya analysis. Kwa Simba, muhimili wa kwanza wa Simba, muhimili wa kwanza wa Simba, falsafa yao imekufa. Jukumu la mkurugenzi wa ufundi. Sawa? Jambo la pili la Simba, wanahitaji kuijenga vipi klabu yao? Huu ni ushauri naopeleka kwa Simba na mashabiki wa Simba.
Yes.
Kwa falsafa hii ambayo sasa ipo. Maana